Majina yangu naitwa Emmanuel Poswea, ni mchungaji, nimeokoka na nampenda Yesu sana. Naamini pale ulipo mzima kabisa, lakini pia mambo yako yanakwenda vizuri, kwa sababu pia naamini kwamba Mungu unamuona pale ulipo akizidi kusaidia na kuendelea kukupa tumaini kubwa kwenye maisha yako. Amini kwamba Mungu yupo na anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Yeye hashindi na chochote. Ukiamini tu kwamba yeye anafanya, kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana apewe sifa sana. Leo tunakwenda kujifunza somo ambalo linasema jifunze kumjua mtu ama kuwajua watu. Ili somo ni muhimu sana kwako kwa sababu litakwenda kukufundisha vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia chini ya jua, kwa sababu kwenye maisha haya tunakutana watu mbalimbali wenye tabia tofauti tofauti na ambao wamekuwa kwenye makuzi tofauti tofauti. Ukimjua mtu, ukiwajua watu, tabia zao, hulka zao, itakusaidia sana ili kupiga hatua na kuweza kwenda mbele. Mimi nikukaribishe sana katika dakika hizi ambazo tutakuwa nazo. Naamini kabisa hautaweza kujuta, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu ameandaa kuweza kuhakikisha anakupitisha, lakini pia kuweza kupata neno litakalokusaidia kwenye maisha yako. Kujifunze kumjua mtu. Bwana apewe sifa sana. Kama kuna makosa ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu, kama kuna makosa ambayo tunayafanya, yani mimi nafanya na wewe unafanya, ni ile kutokutenga muda kwanza kumfahamu mtu then kumjua mtu. Unajua iko tofauti kati ya kumjua na then katika hali ya kuweza kumfahamu mtu. Kama kuna makosa mengi ambayo tunayafanya, basi ni ile kutoka katika hali ya kumfahamu mtu na kwenda kwenye hali ya kuweza kumjua. Unajua mara nyingi unapozungumza kumjua mtu, watu wanasema kwamba mtu ambaye anaweza kumjua mtu labda mke na mume ndio wanaweza wakajuana, ama pengine mzazi kumjua mtoto. Lakini mimi nikwambie kwamba kwenye level ya kumjua mtu kuna level ya kumjua mtu kama rafiki, kuna level ya kumjua mtu kama mke au mume, kuna level ya kumjua mtu kama mzazi kwa mtoto. Hizo ni level ambazo zote zipo. Kwa hiyo nasema kwamba kwenye maisha kama kuna sehemu tumekosea, basi ni ile kutokuwajua watu. Na hii watu wengi imewafanya pengine watokwe na machozi walie. Kwa nini? Kwa sababu wameishi na watu bila kuweza kuwajua. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu kwenye maisha tunakutana watu mbalimbali sana, lakini katika hao watu inawezekana si wote ni lazima wajue, lakini kuna miongoni mwa watu ambao wanakuja kuwa sehemu ya maisha yetu, wanakuwa ni watu wa karibu sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hawa watu hatuna budi kuweza kuwajua kutoka kwenye level ya kumfahamu na kuweza kumjua mtu. Mimi nakwambia ukitoka kwenye level ya kumjua mtu, kumfahamu mtu na ukaingia kwenye level ya kumjua mtu, kuna vitu vingi kwenye maisha yako vinaweza vikapita. Inawezekana iwe ni kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, kwenye kazi, kwa sababu kwenye kazi unashirikiana na watu, kwenye biashara unashirikiana na watu. Mimi nakwambia utatoka kwenye ile hali ya kulia kila siku, kwa sababu leo hii kama basi kuna watu wanaumizwa kwenye hii dunia, ni wale watu ambao wanaishi na watu ambao hawajawajua. Unajua ukiishi na mtu ambaye hujamjua, inawezekana kila siku kwenye ndoa ukawa unalia. Inawezekana kila siku kwenye kazi unayoifanya ukawa unapitia maumivu, kwa sababu unaishi na watu ambao hujawajua. Ukimjua mtu, wakati mwingine itakusaidia sana kujua ni namna gani uishi na huyu mtu na uweze kumaliza kile unachokifanya kwa uzuri zaidi. Nipe dakika, nipe usikivu wako. Hakika kuna kitu ambacho Mungu atakusaidia sana pale ulipo. Ungana pamoja na mimi, tuende pamoja na mimi, liko jambo ambalo Mungu anakwenda kulifanya na hakika huwezi ukajuta. Kwa nini? Mungu ameruhusu mimi na wewe tuwe hapa tuweze kujifunza. Ni wakati wa kwako wa kuweza kujifunza. Tuende pamoja mpaka pale ambapo nitakwambia bye bye. Tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Kitaweza kutupa mwongozo mzuri sana. Kitakupa mwongozo mzuri sana. Kitabu cha Mwanzo Sura ya pili mstari wa 18. Sura ya pili mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunaanza kuona andiko ambalo tumeweza kulisoma hapa. Mungu mwenyewe akasema si vyema huyo mtu awe peke yake. Si vyema huyo mtu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wa kufanana naye. Kuna kitu ambacho najifunza hapa. Mungu, unajua Mungu alimfahamu Adamu. Mungu alimjua Adamu. Unajua yeye ndiye aliyeumba. Yeye ndiye aliyemuumba. Katika kuwa naye Adamu katika ile bustani ya Eden, aliona kuna kitu ndani ya Adamu hakiko sawa. Hakiko sawa. Unajua unaweza kukutana na mtu na usitambue kwa haraka haraka kwamba huyu mtu hayuko sawa. Lakini kama mtu unamjua, unaweza ukajua huyu mtu leo hayuko sawa. Mtazamo wake, uchangamfu wake, vile ambavyo anavyokuaga akiwa kwenye normal situation. Sasa Mungu anatambua kwamba huyu Adamu ana hali ya upweke. Ana hali ya upweke. Mungu anagundua kabisa kwamba huyu mtu hayuko sawa. Kwa sababu Mungu anaona ameumba wanyama, wanyama wako in pair, lakini yeye yuko peke yake. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu ni yeye aliyemuumba Adamu, madhaifu anayajua, anajua ukamilifu wa Adamu. Mungu aligundua kuna kitu kinamisi kwa Adamu. Akagundua huyu mtu kuna upweke ndani. Kama Mungu asingekuwa anamjua Adamu kama mzazi, asingegundua upweke alionao Adamu na amue kumfanyia msaidizi wa kuweza kufanana naye. Ila kwa sababu Mungu aligundua Adamu ana upweke, Adamu hayuko kawaida, ndio maana Mungu aliweza kuamua kumpa ama kumletea msaidizi Adamu. Aliamua kuumba mtu ambaye ni wa kufanana naye ili aweze kuwa msaidizi wa Adamu. Bwana apewe sifa sana. Akaumba mtu mwingine ambaye ni msaidizi wa Adamu. Kwa nini? Aligundua kuna upweke. Sikiliza, kitendo cha Mungu kumjua Adamu kulipelekea Mungu ajue kwamba Adamu ana upweke. Lakini kama Mungu asingemjua Adamu, pengine ilikuwa ni ngumu sana kugundua kwamba Adamu ana upweke. Lakini kilichofanya Mungu agundue Adamu ana upweke ni kwa sababu Mungu alikuwa anamjua Adamu. Anamjua Adamu. Anamjua Adamu. Ndio maana akagundua kwamba huyu liko tatizo. Na katika kumjua aligundua moja kwa moja tatizo linalomsumbua Adamu ni nini. Sikiliza, ukimjua mtu, ukiwajua watu, mimi nakwambia hivi, yako mambo ambayo unaweza ukayaepuka. Iko migogoro ambayo isiyokuwa na maana unaweza ukaiepuka kwa sababu umemjua mtu. Ukimjua mwenzi wako, ukimjua mume wako, ukimjua mke wako, kuna vitu utaviepuka, kuna vitu hautovifanya, na kuna vitu utavinoti kwa sababu huyu mtu umemjua. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Leo kuna watu wametengana, kuna watu hawako pamoja, kuna watu walikuwa wanafanya biashara pamoja, lakini leo wametengana, hawafanyi tena biashara kwa pamoja. Leo hawasalimiani. Kwa nini? Hawa watu walifahamiana na kila mmoja hakutaka kumjua mwenzake. Unaposema unanijua mimi katika level ambayo si ya kunijua kama mume, katika level ya kunijua kama mtumishi wa Mungu, Lazima utasoma madhaifu pia na kugundua. Utagundua wakati nipo kwenye hali ya kawaida, utagundua wakati ambao siko kwenye normal situation. Na ukigundua siko kwenye normal situation, yamkini kabisa unaweza usiniletee jambo lolote ambalo pengine natakiwa niliamue, ama pengine natakiwa niweze kukuombea. Kwa nini? Utajua leo mtumishi wa Mungu hayuko sawa. Kwa nini? Umenijua? Kwa sababu umeishi na mimi, umekuwa na mimi. Kwa hiyo unajua the moment wakati nakuwa na furaha na the moment ambazo nakuwa sina furaha kama mwanadamu. Kwa hiyo kuwajua watu, kumjua mtu kunatusaidia sana sana kufikia ndoto zetu, kuifanya siku yetu isiharibike, kuendelea mbele zaidi, kwa sababu usipomjua mtu inawezekana akawa ni chanzo cha machukizo kwenye maisha yako. Inawezekana ikawa ni chanzo cha kukufanya utoke kwenye focus uliyokuwa nayo, uhame kwenye hiyo focus uende upande mwingine. Lakini leo kupitia ujumbe huu, mwendelezo wa ujumbe huu utakusaidia sana kujua vitu vingi ambavyo vitakufanya uweze kuwa mshindi kwenye hilo eneo. Kwa nini? Tunachojifunza kina maana sana kwenye maisha yako, kitakusaidia sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anatufundisha somo ambalo yeye mwenyewe ndiye anayetuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kumjua mtu, wa kuwajua watu, kuwajua ndugu wako, kumjua mke, kumjua mume, kuwajua watoto ulionao, kuwajua. Ukiwajua utajua tabia zao, utajua nini wanataka, nini hawapendi, utajua mawazo yake, anachokiwaza, utajua. Utajua kesho yake, utajua madhaifu yake kwenye hali ya kumjua mtu. Lakini pia inahitaji muda sana kumjua mtu, kuwajua watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Wakati mwingine tumefeli kwenye maisha yetu, tumefeli kihuduma kwa sababu pengine tumeambatana na watu ambao hatujawajua na tumewapa majukumu makubwa, na hawa watu wamekuwa wasaliti kwenye maisha yetu. Yesu wakati yuko na wale wanafunzi mitume 12, Yesu aliwafahamu, na ndio maana Yesu alijua kwamba Petro atamkana, na ndio maana Yesu alijua kwamba Yuda atamsaliti. Alijua. Kwa nini? Aliishi nao, aliwajua fika, alijua madhaifu yao. Ukimjua mtu, ukiwajua watu, itakusaidia sana kwenda mbele. Mungu anatufundisha somo hili kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Yako mambo ya kujifunza kupitia andiko hili. Jambo la kwanza ni upweke wa Adam. Mungu anagundua upweke aliokuwa nao Adam. Upweke aliokuwa nao. Upweke aliokuwa nao. Akagundua Adam pamoja na yote niliyoyafanya, lakini ndani yake ana upweke. Ndio kitu ambacho Mungu aliweza kugundua kwamba Adam ana upweke. Na katika upweke huu, manake solution sio mimi Mungu. Solution ni kumpata mtu anayefanana na yeye, ambaye atazungumza naye, ambaye atashirikiana naye kwenye hii bustani ya Eden, ambaye atafanya naye ibada kwenye bustani ya Eden. Mungu akagundua hicho, na akagundua dawa yake ni kumletea msaidizi. Sikiliza, tunapoishi na watu, unapoishi na mume wako, unapoishi na mke wako, jifunze kumjua. Jifunze kumjua, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Na wakati mwingine unapoishi Jifunza kumjua mtu, utatambua madhaifu yaliyonayo, na ukitambua madhaifu yaliyonayo yatakusaidia sana. Unajua kuna wakati tunakutana na watu, inawezekana ni wenzi wetu wa maisha, inawezekana ni mume, ni mke, lakini the vision ambayo umeibeba, maono uliyoyabeba, inawezekana ni makubwa sana, na inawezekana ukawa na mtu ambaye kwenye yale maono anapwaya. Manake ili muweze kuambatana pamoja, panahitajika akue katika ufahamu, akue katika mtazamo, apate uwezo wa kuyabeba yale maono ulionayo na zile ndoto ulizonazo na ule mzigo ulioubeba. Na hapa ndipo ambapo kuna tatizo kubwa sana, changamoto kubwa sana. Ndoa nyingi zinaharibika. Inawezekana vision uliyoibeba ni kubwa sana, lakini msaidizi wa kwako akawa hana uwezo wa kuibeba ile vision. Na kama hana uwezo wa kuibeba ile vision, simaanishi kwamba uachane naye, simaanishi hivyo. Inahitaji umjue, ubebe madhaifu alionayo, umpe muda. Kuna wakati mwingine watu tulionao wa karibu tukishawajua, ili tuweze kukopi nao, ili tuweze kuambatana nao, wanahitaji muda wa kukua kuweza kuyabeba ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu, yale tulionayo. Kwa wanahitaji muda wa kukua, wanahitaji muda wa kukua. Na swala la kukua sio la kesho, sio la kesho kutwa. Inahitaji uvumilivu, kumvumilia huyu mtu, kwenda naye huyu mtu, na kutokuchoka kumwelekeza. Ndani yake wewe unayeona mapungufu ya mtu, unahitaji kumwombea, unahitaji kumwombea na unahitaji kumwelekeza kama mwalimu. Usichoke. Mungu akagundua upweke wa Adam kwa sababu alimjua Adam, kwa sababu amemuumba Adam. Akagundua tatizo ama changamoto alionayo Adam ni upweke, ni upweke. Je, we ni mume? We ni mke? Je, unajua changamoto iliyoko ndani ya mwenzi wako? Je, unamjua vya kutosha mume wako? Unamjua vya kutosha mke wako? Sikiliza, kwenye kumjua yako mambo ambayo utamjua mtu kwa kumuuliza, na yako mambo ambayo utamjua mtu kwa kuona, kwa sababu mko kwenye maisha kila siku na vitu ambavyo utajifunza. Kuna watu tunaishi na watu lakini hatujawajua, hatujui wanapenda nini, hatujui hawataki vitu gani, hatujui hivyo vitu. Na kwa sababu hatujui, tunaishi kwa kuwakwaza kwa sababu hatujui. Hatujui. Unafahamu mume wako anapenda nini? Unafahamu mke wako anapenda nini? Unafahamu rafiki zako waliokuzunguka wanapenda nini? Kwa sababu hujapata nafasi ya kutaka kujua nini wanapenda, nini hawakipendi. Ni rahisi sana kuweza kukwazana. Na leo hii kuna watu ambao tumepoteza watu muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa nini? Hatukutaka kutoa nafasi ya kuweza kujua. Lakini kupitia somo hili utaweza kujua. Kwa hiyo Mungu akabaini tatizo alionalo Adamu ni upweke. Akaamua kumfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akufanana naye. Jambo jingine, Mungu baada ya kugundua upweke akagundua solution ya Adam ni kumpatia msaidizi. Unapomjua mtu madhaifu, matatizo alionayo, mbadala yake utamsihi Mungu nini utatuzi wa tatizo ambalo ninaliona kwa huyu niliye naye. Mungu atakupa ufumbuzi wa tatizo ambalo lipo na wewe utaweza kulitatua, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa solution ya tatizo ambalo mtu analipitia. So Adam akafanyiwa msaidizi. Mungu akamuumba mwanamke ambaye ataweza kusaidizana naye.
Bwana pesa sana. Haleluya. Sasa iko changamoto kubwa sana kwa watu ambao tunakutana nao kwenye maisha yetu. Unajua kuna watu tunakutana nao kama wasaidizi. Kuna watu ambao tunakutana nao kama wabeba hatima. Hatima nilionayo mimi. Vile ambavyo namuomba Mungu, Mungu anaachilia watu watakaokuja kubeba kile nilicho nacho kikipushi kwenda mbele. Wako wasaidizi wa hatima ambao Mungu anakupa. Sizungumzi kwenye level ya mke tu, nazungumza wasaidizi wanaokuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kubeba the vision ile ambayo uko nayo, ile ndoto ulionayo. Wasaidizi ambao wanakuja kwenye maisha yako. Wasaidizi hao inawezekana wakawa ni ndugu, inawezekana wakawa ni marafiki, inawezekana wakawa ni watu tofauti tofauti, lakini ni wasaidizi. Kuna changamoto kubwa sana ya wasaidizi. Wakati mwingine wasaidizi wanaokuja kwenye maisha yetu inawezekana hawajatujua. Inawezekana hajakujua huyo msaidizi ulionaye. Nikizungumza msaidizi, naanza kuongea kwa watu wa karibu yako, watu wa karibu wako ambao unazunguka nao kwenye maisha yako ya kila siku, ambao kuna vitu ambavyo unashare navyo. Maana mke, mume, ndugu, marafiki, wafanya biashara wenzako, wafanya kazi wenzako, hawa ni wasaidizi ambao wapo kwenye maisha yako, lakini usaidizi wao umetofautiana. Ndio maana kuna msaidizi kama mke, kuna msaidizi kama mfanyabiashara mwenzako, kuna msaidizi kama rafiki yako, kuna wasaidizi mbalimbali. Kuna wakati wasaidizi wanaokuja kwenye maisha yetu wanakuja na sisi ama wewe unakuwa hujatenga muda wa kuweza kutaka kuwajua hawa wasaidizi. Sikiliza, ukioa, ukweli ni kwamba hata kama mkae uchumba wa miaka 5, miaka 10, kuna vitu ambavyo huwezi kuvijua kwa mchumba wako. Lakini utakapoanza kuishi naye, unatoka naye chumba kimoja, mnalala sehemu moja, mnakula pamoja, mnafanya vitu kwa pamoja, kuna vitu utaanza kuvibaini ambavyo haukuvijua kwenye level ya uchumba. Utaanza kujua vitu vingi, utaanza kujua madhaifu yake mengi sana. Kwa nini? Kuna ukaribu ambao umekuwepo. Utaanza kubaini vitu vingi. Lakini pia angalizo, unaweza ukaishi na mtu kama mke na mume, kama jamaa unayefanya naye biashara, lakini still bado usimjue. Kwa sababu swala la kumjua mtu inahitaji utayari, inahitaji muda ili uweze kumjua, ili uweze kumjua, ili uweze kumjua. Sasa kwenye maisha tulionayo, wako watu leo wameshindwa kufika kwenye ndoto zao, wameshindwa kufika kwenye ndoto zao, wameshindwa kufika kwenye ndoto zao kwa sababu wamekuwa na watu ambao wamemimina mioyo yao kueleza walioyabeba, kueleza siri walizozibeba, kueleza mipango yao, kueleza siri ya mafanikio yao. Lakini hawa watu walikuwa hawajawajua vizuri, hawajawajua vizuri. Unaweza ukawa na mume, unaweza ukawa na mke, na hasa tukizungumza kwa mwanaume kama kichwa cha familia, kama kichwa kwa mujibu wa maandiko anavyosema, anakuwa amebeba the vision of the family, ana maono. Unawezekana ukawa na mke ambaye usimjue, na hata kama umemjua akawa hana uwezo wa kuyabeba the vision ulionayo. Inawezekana kwa wakati huo, kwa muda huo, ana uwezo huo. Maana panahitajika utulivu wa kumpa muda ili aweze kuwa na capacity ya kuyabeba yale ambayo umeyabeba, yale umeyabeba. Sikiliza, ukimjua msaidizi kama mke, Ukajua madhaifu alionayo, itakusaidia sana hii kuweza kuishi naye, kuweza kupiga hatua, itakusaidia sana. Sikiliza, ukigundua mtu hana uwezo wa kitu fulani, kwa wakati mwingine utampunguzia majukumu, utampunguzia mzigo wa kubeba. Kwa nini? Hajana uwezo. Lakini pindi atakapopata uwezo, utaweza kurudisha tena yale majukumu ambayo alitakiwa kuyapata, kwa sababu hajawa na uwezo. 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 Lakini ashukuriwe Mungu anayetupa nafasi ya mimi nawe kuwepo mahali hapa. Ninaamini kuna vitu vikubwa utakwenda kujifunza. Tutajifunza kupitia Adam na Hawa. Viko vitu vingi ambavyo vitaweza kusaidia. Adam akapewa msaidizi na aliweza kufurahia kuwa naye. Adam alimwambia maono yake, alimwambia nini Mungu hataki na nini Mungu anataka tufanye kwenye bustani ya Eden. Sikiliza, mwanamke ama Hawa, kwa sababu pengine ya uwezo mdogo aliokuwa nao, alishindwa kubeba vision ya mume wake, alishindwa kubeba maono ya mume wake, alishindwa kubeba lile agizo la Mungu alilokuwa amelibeba. Na ndio maana kupitia mwanamke kukawepo chanzo cha anguko. Adamu akajikuta anaanguka na akajikuta anatoka kwenye ile mission ambayo Mungu alikuwa amempa. Sikiliza, watu wa karibu wanaweza wakawa ni chanzo cha kuturudisha hatua 10 nyuma, wakati tutakiwa tuende hatua 100 mbele. Anakurudisha hatua nyuma. Kwa nini? Ulioyabeba inawezekana akawa hana uwezo wa kuyabeba, panahitajika muda zaidi. Na manake unaweza ukaelewa kwamba aina ya mtu uliye naye hajawa na uwezo wa kubeba ulichonacho wewe. Sasa panahitajika muda zaidi, panahitajika muda zaidi wa kuweza kumwamini. Lakini Adam aliweza kumwamini 100% mke wake. Akumjua, akujua madhaifu alionayo, akujua mke wake macho yake akiona ni mtu wa kutamani, akujua mke wake kwamba yeye ni mtu ambaye ni rahisi kumsikiliza kila mtu. Hakujiwekea mipaka kwenye maisha yake. Kwa nini? Wakati mwingine tunafeli kwa sababu tumeruhusu kuyasikia ama tumeruhusu kila mtu kutaka kumsikiliza. Wakati mwingine jifunze kuweka mpaka. Si kila mtu utaweza kumsikiliza. Wakati mwingine unaowasikiliza ndio chanzo cha kufanya uweze kuanguka.